Tumtia hasara GSM safari.
Kibu Denis huyo hapo kaka.
Wewe baba acha, kafanya kaweka afu kafuta. Kasema yale mazambi jamani nisameni bure, sasa hivi naweka tu. Hana shida.
Walisema siku ni nyingi sana hajacheka na Yanga.
Achana siku nyingi wakwambia mvua inayokawia kunyesha ndio inajaza mito. Mvua inayokawia kunyesha ndio inayojaza mito.
Wangekuwa ni Yanga mngeanza kusema GSM.
Na, nini?
Wangekuwa ni Yanga mngesema GSM.
Huyu hapa ndio nasema kwambia hivi, kila mwenye chembe chembe, unajua chembe chembe? Haijalishi umeandikwa GSM hujaandikwa, lakini tunakujua wewe ni chembe chembe. Tunapita na wewe. Na hizi hapa hizi, unaona hizi? Wameweka wale mabodyguard wao makusudi, hizi zilikuwa zinawahusu wao.
Kwa hiyo hizi sita za leo ni zilikuwa za Yanga.
Zilikuwa za kwao. Yaani hizi zilikuwa za kwao, zilikuwa zinawahusu. Lakini sasa wameshtuka. Wakafanya mbwembwe ili tusiingize timu uwanjani.
Sasa Dodoma na GSM wapi na wapi?
Wewe ujuya.
Nipe siri.
Wewe ujuya.
Nipe siri.
Kuna Mavunde ambaye yeye ndio mkubwa wa hii timu. Alafu huku ndio mdhamini. Kwa hiyo sasa anaambia, "Oya wakazieni hao." Tukamwambia sasa kwa sababu tumewajua wenyewe mna chembe chembe, tunapita na nyie. Haijalishi mmelala au mmeamka. Tunapita tu.
Na waliahidiwa minoti ya kutosha.
Hao sio washazoea, wamezoea nani? Kwa ajili ya kusimamisha Simba isiende. Si kwa ajili ya kusimamia Simba isiende. Tunapita nao. Yaani sasa hivi tunachofanya, sisi tunapita nao tu.
Yaani kama GSM.
Tukiona chembe chembe, sisi tunapita. Tukiona chembe hizi zilikuwa zinahusu yeye.
Nembo yao. Tukiona nembo sisi wao.
Na pale baba leo tulikuwa tunapiga 10 wale.
Tukiona nembo.
Tulikuwa tunapiga 10. Ehe.
Hiyo nembo tukiiona nembo tu, sisi tunaruka nao. Hii ilikuwa inawahusu wao wenyewe. Haya magoli haya yalikuwa yanawahusu wao.
Usiniambie hivyo kaka.
Ndio maana wamegoma kufungua geti, washajua. Sasa tumeona ile nembo GSM tu, tumewakanyaga yani wao mpaka wakawasimulie ndugu zao huko.
Kwa hiyo timu yote yenye GSM wanakula mkono.
Yaani tunakula tu, yani hao yani bora wafute zile nembo watoe. Kipigo tu. Yaani wakakatiza kipigo, yaani sisi tunaangalia nembo tu. Sasa Samia ambao hazina nembo.
Walimsema sana Kibu Denis.
Wali si huyu hapo umemuona? Alikuwa hizo goli alikuwa anataka kuzifunga kule, hasira hiyo. Yaani zilikuwa za kule. Zilikuwa za kule, zilikuwa zinawahusu wao. Yaani wamepata bahati. Pata bahati sana.
Sio kwamba Dodoma kaja akachoka choka.
Mtu akawa alishaona, ndio maana akawahi kuzuia mageti wasipite Simba. Yaani walishajua wavuruge mechi hii. Tuona wapiga sita, sisi tushaziona sita. Wakasingizia mbuzi. Timu inaogopa, inajiita kimataifa hapo inaogopa mbuzi. Mbuzi sasa Simba inakuweje? Kama mbuzi wanaogopa, jina Simba inakuweje? Mbuzi tu wanaiogopa namna leo wanazuia mageti nini? Kisa mbuzi. Je, Simba inakuweje?
Sio kwamba Dodoma leo kaja mchekea mchekea akachoka choka.
Simba timu kubwa ndugu yangu. Yaani Afrika hii sasa hivi, Afrika Mashariki, yani ukanda wa CECAFA, sisi ndio tunaowakilisha sasa hivi uelewe. Ukanda wa CECAFA, yani Simba ndio kila kitu. Tunawakilisha sisi. Kwa tumemkimbia wapi huyu?
Kimbia mtani lakini
Yeye mwenyewe ndo ameharibu. Yaani sawa sawa, yani umekiandaa kitu afu mnaenda kukiharibu, makusudi anakijua, ana sababu. Yaani mtu ana sababu kabisa. Yeye ameharibu makusudi, alikuwa anajua. Alikuwa anajua kwamba Simba anachokuja kukifanya, anajua anakuja kukifanya nini. Ndio sababu ile ameharibu makusudi. So ashachungulia akaona.
mechi ya Yanga mlilalamika sana mkasema wamewaachia.
Sisi tulivyoona tumefanywa fujo, tumefuata kanuni tu. Sasa zile hasira ndio hizi hapa. Tunaenda kupiga GSM wale wale. Yanga hamna timu aliyoifunga zaidi ya GSM na ile timu ya Kayoko. Yaani sisi ametufunga nje ya GSM, kaifunga Simba pamoja na Kayoko wa 12 uwanjani.
Shukrani.
Wamecheza watu 12.